Ahlan Sheikh Shaban, kuna swali aidhan kwamba mtu yupo ndani ya sala na tunavyojua ndani ya sala kuna baadhi ya mambo ukizidisha ama kupunguza yana hukumu zake nyingine, yatakuja katika hukumu za sahau, kwamba nimesahau aidha kuleta sijida moja katika sala yangu, itabidi lazima niilipe raka nzima, si ndivyo?
Naam. Tayib. Naam. Tayib. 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 Taban.
Sasa ikiwa nimekusudia kuilipa raka nzima, lakini mwisho wake lazima nilete sijidatu sahau, huyu mtu akasahau kuileta ile sijidatu sahau, je, atahitajika kuja kulipa ama kuleta sijidatu sahau kwa sahau au itakuwaje hapa?
Naam. Tayib. Tayib. Barakallahu fik.
Wati kadhalika inshallah.
Amin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Nunabbihu qabla aljawabi ala anna al-insana al-musalli yajibu alayhi an yuhdhira qalbahu fi salatihi wa dhalika bi'idadi nafsihi li salati qabla dukhuli fiha. Tunatoa tambihi kwanza kabla ya jawabu kwamba Muislamu anatakiwa kuweka mahudhurio ya moyo katika swala yake kabla ya kuingia ile sala yenyewe. Kutokea kwa nyumbani kule aanze ule moyo kuupa mazoezi kwamba yuko ndani ya sala, ili kupunguza yaliyokuwa yako katika kichwa na fikra mbalimbali na mawazo yaliyokuwa yako nje ya sala.
Tamam.
Wa fi dhalika yaqulu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, walaysa lirajul min salatihi illa ma aqala minha, kwamba na mtu anakuwa hapati fungu la malipo yake isipokuwa kwa kadri ya kule kuwepo moyo wake katika ile sala yake yenyewe ilivyo. Kwa hivyo ikiwa sala yake yumo katika sala mwili tu, lakini akili yake haipo, moyo haupo, kwa maana ule moyo utakuwa hauna khushu'i katika ile sala yake, haukuhudhuria. Kwa lazima ahudhurishe moyo katika sala min awwaliha ila akhiriha, kuanzia mwanzo wa sala mpaka mwisho wa sala. Hasa huyu ambaye amesahau, pia kuna hukumu nyingi sana za kusahau. Hunaka sahul arkani, kuna mtu kasahau nguzo katika nguzo za sala, au sahu shurutin au sharti min shuruti sala, au kasahau sharti katika masharti ya sala, ambapo pia masharti hayo ni mengi. Kuna sharti za kusihi sala na sharti la kuwajibika sala.
Tuseme kasahau nguzo na pia akaileta ile nguzo, walakin mwisho kasahau kuileta sijidatu sahau.
Kasahau nguzo. Naam. Naam. Tayib. Idha saha ruknan fa innahu yajibu alayhi an yatiya bihi mata tadhakkara qabla khurujihi min as-salah wa huwa sahih al-mu'tamadu alayhi. Ikiwa tasahau nguzo katika nguzo kuu za sala, basi ni lazima kwanza ile nguzo ailete, ailipe ndani ya sala yake mule kabla kumetoka katika sala, basi ailipe. Hiyo ndio hukumu ya kusahau nguzo, lazima ilete ile nguzo. Haiwezi kusujudu tu bila kuleta ile nguzo, lazima alete nguzo kwanza kisha sujudu. Sasa katika swala hili kwamba ikiwa amesahau ile sijida ya kusahau, yani saha sahwan au saha sujuda sahwi, amesahau sijida ya kusahau, hal hunaka sahwun fi sahwin au la?
Taban.
Je, kuna sijida ya kusahau tena katika kule kusahau? Maki asujudu sijida ya sahau ya kusahau, je, afanye hivyo au la? Taban, ikiwa amesahau, kwa maana amesahau kufanya sijida ya sahau, akatoka katika sala yake, akawa hayupo katika sala, yuko pengine mbali, akatoka nje msikiti ya sababu yuko sokoni au yuko nyumbani kwake, kaenda mbali. Pana kauli mbili za maulama. Baadhi ya maulama wakasema kwamba yasjudu haithu huwa, kwamba akikumbuka kwamba hakufanya sijida ya kusahau, basi asujudu pale pale alipo. Mfano akasahau sijida msikitini ya kusahau, kasahau msikitini, akakumbuka sijida ya kusahau yuko nyumbani kwake mathalan, alipokumbuka kule kule, basi afanye sijida kule kule aliko, kwa kuwa sijida ile ni ibada, maki asujudu sehemu ambayo inafaa kusujudu, japo kwa yuko nyumbani kwake. Baadhi yao akasema, ndio kauli ya jumhuri ya maulama kwamba idha saha hatta kharaja min almasjidi falaysa alayhi sahwu fi sahwi, ikiwa atasahau sijida kusahau ila kuileta akakumbuka baadaye kishafika nje ya msikiti mbali, basi inakuwa tena hana hukumu ya kuleta sijida kusahau katika sahau yake hiyo. Kwa hiyo itasameheka katika njia ya kawaida tu bila kuleta sijida ile, ikiwa alichokiacha si katika nguzo kuu za sala. Ama ikiwa amesahau nguzo ya sala, ni lazima itabidi arudie ile sala yake yote kamili, kwa kuwa amesahau nguzo katika nguzo ya sala. Wa salatu la tatimu biduni ityani bi arkaniha kulliha, na sala haitimii bila kuleta nguzo zake zote kamili. Kwa lazima arudie ile sala ikiwa kasahau nguzo. Ama ikiwa si nguzo, basi yatosheleza kusameheka moja kwa moja, kwa kuwa hakufanya kusudi kusahau ile sahau yenyewe. Kwa kuwa hakuna hukumu ya sijida kusahau katika ile sahau aliyosahau tena. Wallahu ta'ala alam.